Jumuiya ya vijana ya Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoani Kigoma katika kuadhimisha miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM imetoa vifaa tiba kwa wagonjwa katika kituo cha afya Baptist kilichopo hapa manispaa ya Kigoma Ujiji, ambapo pia jumuiya hiyo imeshiriki shughuli ya kufanya usafi. James Chausa ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Baptist, ambapo amekipongeza Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuona umuhimu wa kujali wagonjwa katika kituo hicho cha afya.
Nipende kutoa shukrani na pongezi kwa Chama cha Mapinduzi ambao wameona ni vyema siku ya leo kufika katika hospitali yetu na kuweza kufanya usafi katika mazingira ya nje, lakini sambamba na hilo pia wameweza kuona wagonjwa na kuweza kuwapatia zawadi. Kwa hiyo katika hilo tunashukuru na tunafurahi sana kuona kwamba chama tawala wanatujali na kuweza kutukumbuka.
Kwa upande wake, katibu wa jumuiya ya vijana ya UVCCM mkoa wa Kigoma, Sai Samba, amewataka vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM kuendelea kuwa na moyo wa ujamaa ili kuhakikisha chama kinaendelea kushika dola.
Kwa hiyo ndugu zangu, tutumie nafasi hii kwanza kuwashukuru, lakini pia kuwapongeza sana. Naamini kabisa kwamba na watu wa Kigoma mjini mna umoja mkubwa uliotukuka. Lakini pia mbali na hivyo, ndugu mwenyekiti, wilaya ya Kigoma mjini kinecha, kisiasa iko vizuri kwa ujumla, chama na jumuiya zote. Tunazo changamoto ndogo ndogo sana ambazo ziko chini ya viongozi wetu, tunaamini watazimaliza.
Naye mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kigoma, Emmanuel Zakaria Abuya, amesema kuwa uchaguzi ndani ya chama umemalizika, ni wakati wa kufanya kazi na hatomvumilia kiongozi wa jumuiya hiyo atakayeonesha uzembe katika utendaji kazi.
Miongozo ambayo tumepokea sisi Umoja wa Vijana katika kuadhimisha siku hii ya kuzaliwa kwa chama chetu ambayo inaendelea mpaka tarehe 5, katibu, kama sijakosea, imekuwa ni maelekezo yalikuwa ni kama haya kwamba twende sehemu za kutoa huduma za kijamii kama hospitalini, kufanya usafi, kutoa chochote kadri ambavyo tutaweza. Na sisi kwa haraka haraka kidogo hichi tumefanikiwa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tunakishukuru chama na jumuiya kwa pamoja. Kwa kama kuna shida, kila jambo kwenye chama chetu limewekewa utaratibu wake wa namna ya kushughulika nalo. Kwa kama kuna shida, ni vizuri viongozi wetu kuanzia ngazi ya tawi, kata, mkoa mpaka taifa, na tunaona wanapofanya wenzetu wa ngazi za juu, vikao ndo jibu sahihi, ndo suluhisho la matatizo yetu. Twendeni kwenye vikao tukayazungumze yote, tuzungumze kwa hoja, tuacheni fitna, tuacheni majungu. Hiki chama tukikiendesha kwa majungu na fitna kitakufa. Kwa hiyo jamani, tuweni wa kweli, tuweni wa wazi, na tukimaliza jambo kwenye vikao iishe. Sio jambo limeshaisha mtu mwingine anaitisha kikao sehemu nyingine analianzisha tena. Hao watu hatutawavumilia, tutawachukulia hatua. Hichi chama hakina upungufu wa watu, wapo wa kutosha. Na hatuna upungufu wa viongozi. Watu wapo wenye sifa, wanahitaji nafasi hizi. Kwa hiyo tusijidai kwamba sisi tukitoka sisi itakuwa nini, wala haiwi chochote. Tukubali kumaliza mambo, tujenge jumuiya. Hatuwezi kuwa na mtu anaomba uongozi, ni katibu kata, ni mwenyekiti wa kata, hahudhurii vikao, hahudhurii matamasha, hahudhurii kongamano, ni katibu kata wa nini sasa? Atakuwa hatufai. Na sisi watu wa namna hiyo hatuwahitaji katibu. Tunataka watu wenye moyo wa kizalendo wa kukitumikia hichi chama, watakao kisaidia hichi chama.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.